Karibu katika michezo ya Duniani Leo, na moja kwa moja tunaanzia nchini Uingereza ambapo serikali ya taifa hilo imepitisha hatua nyingine ya kuruhusu wachezaji kukaribiana zaidi wa michezo ya juu ya kulipwa, na hatua hiyo inawezesha uwezekano wa kukaribia kuanza tena kwa michezo hiyo. Hatua hii ya pili ni mwongozo uliochapishwa kwa pamoja na maafisa wa afya ya jamii na maafisa wa afya katika michezo. Utaruhusu kwa mazoezi ya pamoja na wachezaji kukaribiana chini ya uangalizi maalum wa kanuni za afya. Ushauri huo umekuja na unakuwa ni mazingira ya kuanza kwa mchakato wa tatu unaotarajiwa kufanikiwa mwezi ujao kwa kuanza kwa michezo ikiwa ni pamoja na ligi kuu ya Uingereza kwa michezo yake kuchezwa bila ya mashabiki. Timu za ligi ya soka ya Uingereza zimeanza kufanya mazoezi kwa wachezaji kufanya mazoezi binafsi wiki iliyopita, huku michezo mingine ikijumuisha ya boti na taekwondo ikiwa imeanza mchakato kurejea katika hali yake ya kawaida, lakini ikifuata kanuni ya kutokaribiana. Bingwa mara mbili wa mashindano ya mbio za magari za Formula 1 Fernando Alonso alishinda ubingwa mara mbili katika mashindano yaliyotumia teknolojia ya kompyuta ya magari siku ya Jumapili katika tukio la ubingwa kwa wachezaji wa kongwe. Mashindano hayo yalifanyika katika mfano wa uwanja wa mbio za magari wa Indianapolis. Alonso alishika nafasi ya juu katika mashindano yaliyomjumuisha dereva mwenye umri wa miaka 80 kutoka Marekani Mario Andretti ambaye ni bingwa wa zamani wa Formula 1. Mashindano ya Indianapolis 2020 ambayo ni ya kifahari zaidi ya Amerika Kaskazini yalitakiwa kufanyika Jumapili, lakini yalipelekwa mbele mpaka Agosti 23 kutokana na virusi vya korona. Wachezaji wengine wakongwe walioshiriki ni pamoja na Jenson Button, Brazil, Emerson Fittipaldi mwenye umri wa miaka 73, Juan Pablo Montoya, Helio Castroneves na Dario Franchitti. Klabu ya BATE Borisov imefanikiwa kushinda kombe la Belarus huku maelfu ya mashabiki wakiangalia mchezo wa nadra wa soka katika kipindi hiki cha janga la virusi vya korona. Shirikisho la soka la Belarus limesema kwamba tiketi 5761 ziliuzwa kwa ajili ya mchezo huo. Hii ilikuwa ni sehemu ndogo ya uwezo wa uwanja huo, sababu ikiwa ni kwamba kuwafanya watazamaji wake wakae katika mkao wa kujikinga na virusi vya korona. Hata hivyo, mashabiki walipuuzia mpango huo uliowekwa wa ukaaji ndani ya uwanja na wengi wao hawakuvaa barakoa. Klabu ya Bet iliifunga klabu ya Dynamo Brest goli 1-0 na kufanikiwa kutwaa kombe hilo. Hii imekuwa ni mara ya nne kwa Bet kutwaa kombe la Belarus, na awali baadhi ya mashabiki walitaka kususia michezo hiyo kwa sababu ya virusi vya korona. Belarus ni miongoni mwa nchi chache duniani zilizoendelea na ligi yake, na uwepo wa mikusanyiko ya watu wakati huu wa janga la korona haikuwa ni marufuku. Na ligi ya soka ya Uhispania La Liga inaweza kuanza kwa mchezo wa timu hasimu za Real Betis na Sevilla hapo Juni 11. Mkuu wa La Liga Javier Tebas ameiambia televisheni ya Uhispania kwamba anatarajia hiyo itakuwa ni kutoa heshima kwa watu waliopoteza maisha yao kutokana na virusi vya korona. Hata hivyo, Tebas amewaonya wachezaji kuwa waangalifu na kujikinga baada ya wachezaji wanne wa Sevilla kuomba radhi kwa sababu ya kutofuata kanuni iliyowekwa ya kutofanya mikusanyiko. Ever Banega, Lucas Ocampos, Franco Vasquez na Luuk de Jong walionekana katika picha wakiwa katika sherehe mwishoni mwa juma. Uhispania imelegeza kanuni zake za amri ya kutotoka majumbani, lakini mikusanyiko hairuhusiwi kwa makundi ya zaidi ya watu 10. Ni hayo tu katika michezo ya Duniani Leo. Mimi ni Idi Ligongo.